Kwenye kile kitabu cha Yakobo 2:26 maandiko yanasema ya kwamba kama vile mwili pasipo roho umekufa. Kumbe mwili ukiwa hauna spirit unakuanga umekufa. Yaani spirit ikitoka ndani ya mwili unakuanga ule mwili umekufa. Kwa hivyo yule kipofu alikuwa na macho ambao ni macho yamekufa. Sasa Yesu anataka kuyafufua kupitia kukutia uhai ndani yake. Ikabidi sasa akamtemea mate, ile pumzi ambayo iliingia kutoka kwa mate ikafanya macho yake yakawa yana uzima. Sasa kuna verse ya verse 24 ndio nataka tusome sasa. Kile kitabu cha Marko 8:24. Maandiko yanasema hivi, akatazama juu akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Baada ya kuwa Yesu amemuuliza yule kipofu, unaona nini? Yule kipofu akamwambia, akatazama, maandiko yanasema akatazama juu akasema, naona watu kama miti inaokwenda. Ina maana hata Yesu mwenyewe akimwangalia yule kipofu, akimwangalia Yesu alikuwa anamuona Yesu kama mti. Kwenye maisha yako, kama utakosa kuona sawasawa na kile ambacho unatakiwa kukiona, ujue kwamba utakosa kile ambacho unastahili kuwa nacho. Kama utakosa kumuona mtu aliyetumwa kwako katika ile sura ambayo unatakiwa kumuona, ujue kwamba utakosa kile ambacho yule mtu amebebeshwa kukuletea kwenye maisha yako. Yule kipofu anaulizwa na Yesu, hebu tazama sasa. Anasema, ninaona watu kama miti. Sasa ukisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka 3:6 utakutana na stori ya Musa pale. Musa alikuwa ametumwa kwa wana wa Israeli ili apate kuwa mwokozi wao, ili awatoe kwenye nchi ya Misri. Musa akaja kabla ya miaka 400 haijafika, ikiwa imebakia miaka kama 10 ndio miaka 400 ifike. Maandiko yanasema ya kwamba akampata Misri na Mwisraeli wanapigana. Musa akamchukua Misri akamuua na akamzika yeye mwenyewe. Badala ya wana wa Israeli wamuone kwamba Musa ni mkombozi wa maisha yao, Musa amekuja ili awasaidie watoke katika utumwa. Maandiko yanasema kwamba wakamuona kama ni muuaji. Wakaenda wakamwambia Farao ya kwamba Musa ameanza kuua wa Misri. Musa aliposikia ule ujumbe akakimbia. Wakati ule ambapo Musa alipokuja, pamoja na kuwa wakati huku umefika, wana wa Israeli walifaa kuwa na jicho la kumwangalia Musa kama mkombozi na sio muuaji. Walifaa wampokee kama mkombozi wa maisha yao, lakini wakakosa kuwa na jicho la kumwangalia kama mkombozi, wakamwangalia kama muuaji. Kuna mtu ambaye ametumwa kwenye maisha yako ili akutoe kwenye hiyo shida ambayo imekutesa, akutoe kwenye umaskini, akumilikishe nyumba, akumilikishe viwanja. Lakini kama utashindwa kumuona huyo mtu katika ile jicho ambao Mungu katika ile sura ambayo Mungu amemtuma ili umuone katika hiyo sura, ujue kwamba utakosa kile ambacho yule mtu amebebeshwa na Mungu ili akuletee hicho kitu. Naweza nikawa mtumishi wa Mungu, ninahubiri Injili, nafundisha neno, lakini kama utakosa kuniona kama mtumishi wa Mungu ambaye nafaa nikufundishe vitu za mbinguni ambazo zitakufanya umiliki kile ambacho unakihitaji, ujue kwamba hata kama nimetumwa kwako, utakosa kile ambacho nimekibeba. Kuna mzigo ambao nimebebeshwa ili niutue. Sijui ni nani ambaye niutue kwake, lakini bila shaka ni wewe ambaye unayenisikiliza. Lakini kama utakosa kunichukulia katika ile sura na muonekano ambao Mungu amenituma, ukose kuniona katika ile sura ambayo Mungu amenituma nayo, ujue kwamba utakosa kile ambacho Mungu ameniweka ndani yangu. Nitakitua kwa sababu lazima nikitue tu, lakini kama utakosa kukiona, ujue kwamba utakikosa. Musa alikuja kama mkombozi, lakini wana wa Israeli wakakosa kumuona kama mkombozi, wakamuona kama ni muuaji.
Sijui ukiniangalia unaniona kama nani kwenye maisha yako. Sijui unapomwangalia mwenzako ambaye yuko kwenye surrounding yako unamuona kama nani? Maana mara nyingi Mungu akitaka kumsaidia mtu huwa anakuleteanga mtu ambaye ni ako karibu na wewe sana, ni mtu ambaye rafiki yako, mtu ako karibu na wewe, lakini ukikosa kumuona katika hiyo sura ambayo Mungu amemtuma nayo, ujue kwamba utakosa kile ambacho Mungu amembebesha. Yule kipofu alipokuwa anamwangalia Yesu, badala amuone Yesu kama mkombozi wa maisha yake, badala amuone Yesu kama mtu aliyebeba macho yake, kama Yesu kama mtu ambaye amembebea uponyaji wake, alimuona kama miti inapita. Maandiko yanasema alipoangalia juu akamwambia Yesu, naona watu kama miti inapita. Unapotazama watu ambao Mungu amekuletea kwenye maisha yako, ambao watu wanakusurround kwenye maisha yako, maana wengi wao wamebeba msaada wako, unaona nini ndani yao? Hicho ambacho unakihitaji kwenye maisha yako kimemilikiwa na mtu. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26, maandiko yanasema kwamba Mungu akawabariki akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitawala na kuitiisha. Hicho ambacho unakihitaji kuna mtu amekitawala, kuna mtu amekitiisha, kuna mtu ambaye amekimiliki, anaweza akakupea tu kwa urahisi. Lakini kama ukikosa kumuona aliyemiliki hicho ambacho unakihitaji, utakikosa. Hiyo gari ambayo unahitaji, hiyo ghorofa au mafanikio, hiyo ndoa unataka kuingia, kuna mtu ambaye anaweza akakumilikisha. Kuna mtu ambaye unaweza ukaungana na yeye mkaingia kwenye ndoa, kwenye mahusiano. Lakini ukikosa kumuona, kama shetani atafanikiwa kufunga macho yako ukuwa uwezi ukamuona yule mtu, ujue kwamba utakosa ule msaada. Yule kipofu alipokuwa anaangalia Yesu, alikuwa anamuona Yesu kama miti inapita. Badala amuone Yesu kama mkombozi, badala amuone Yesu kama ni mtu ambaye amekuja kumponya, anamuona Yesu kama mti unaopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ukiangalia kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 33 na ule mstari wa 50 mpaka 53, maandiko yanasema hivi: Mungu akamwambia Musa, mtakapovuka mto wa Yordani mtawapiga wenyeji wa hiyo nchi, maana nimewapa kuirithi. Kile ambacho unakihitaji kuna mtu amekimiliki, na lazima Mungu akufungue macho. Lazima uwe na uwezo wa kuona vizuri yule ambaye amekimiliki, ili upate kumnyang'anya. Kuna watu vitu zao zilimilikiwa na mizimu ya kwao. Unajaribu kuomba Mungu, lakini tayari vitu zako zimemilikiwa na mizimu ya kwenu. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na marumaru, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Anasema nitawarudishia. Kuna maandiko yanasema ya kwamba amemeza mali ataitapika, Mungu ataitoa tumboni mwake. Ina maana kuna watu wamemeza vitu zako, na wale watu lazima uwaangalie, uwe na macho ya kuwaona kwamba hao watu ndio wamemiliki vitu zangu. Dunia huwa haikupi unachokihitaji ama unachokistahili, lakini dunia inakupea kile ambacho umekipigania. Ndio maana maandiko yanasema kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, na hao wenye nguvu ndio wanauteka. Hicho ambacho umekihitaji kuna watu wamemiliki. Musa anaambiwa na Mungu ya kwamba mtakapoingia kwenye ile nchi, kuna watu watakuwa wamemiliki zile maeneo, kuna watu watakuwa wamemiliki zile viwanja. Endeni mkawapige na mkawanyang'anye, mkajidhirishe hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mara nyingi wale watu ambao wamebeba baraka zako ni watu ambao hawana sura, hawana muonekano wa kuonekana ni kana kwamba ndio wamebeba msaada wako, na hapo ndio unahitaji umuombe Mungu sana akusaidie ili wafahamu hawa watu. Kwa mfano, ukiangalia kwenye Biblia yako kwenye kile kitabu cha Isaya mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6 utaona kwamba Isaya alikuwa ni nabii wa Mungu, lakini alikuwa mbea. Maandiko yanasema ya kwamba alipounguzwa kinywa na Mungu akasema, ole wangu kwa sababu kinywa changu ni kichafu. Alikuwa ni mtu wa kuongea maneno ya ovyo, alikuwa ni mtu wa kuongea maneno ya watu, lakini nabii wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.